Ajili ya upendo wako Baba, uliacha utukufu mbinguni Baba, kwa ajili ya dhambi zangu, ukaishi kama mwanadamu kwa ajili yangu Baba. Wo, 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 wo. Ay, ay, ay. Kama sio wewe Baba wangu, ningelikuwa wapi mimi? Kama sio upendo wako mkuu Yesu wangu, ningekuwa nimekufa.
Nilikuwa mbali na wokovu wako Mesia Yesu, na hukumu yako ilikuwa juu yangu, lakini ukakubali kushuka ili unifilie mimi niite mwana wa Mungu. Sasa leo mimi naimba.
Ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Margaret Kalinde. Panda. Haya, karibu dada Margaret. Karibu tupatie neno youth. Hawa ndio youth, watoto ambao tumewalea hapa na Yesu anawapenda. Karibu sana.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Haya, ashukuriwe Yesu kwa wakati huu. Nadhani neno lilishaombewa, acha niendelee kuanzia hapo. Kitabu ni cha Mathayo mlango wa 10 mstari wa 26. Inasema, basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Ndio. Yes. Ndio.
27. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba.
Yes.
Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho.
Ndio.
Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Amina.
Amina.
Tunaambiwa tusiogope, tujivike ujasiri, kwa maana hakuna ambalo lililo sirini ndani ya Yesu.
Ndio. Ndio.
Ukidumu katika roho wakati wote, hakuna litakalotokea ambalo hukufunuliwa.
Ndio.
Wakati mwingine tunaangamia kwa sababu ya kukosa kukaa katika roho. Kuna wakati unaweza funuliwa jambo ukalichukulia mchezo, kumbe Roho anakwambia atakalolifunua katika giza lifunueni rohoni.
Ndio.
Dumu katika maombi, dumu rohoni, ili lolote lililo sirini katika wale mataifa kwako haliko sirini.
Yes. Yes.
Wale wanajua kwamba chanjo na zote hizo si kazi ya Yesu, si wanaona ni kawaida, na kanisani wanaenda, lakini wanaokaa katika roho ndio wanaofunuliwa yaliyo sirini, wanafunuliwa zile siri.
Ndio. Yes. Ndio.
Aliye rohoni anakaa akijua kwamba ile chanjo kweli ile ni sindano ya kawaida, lakini ina kemikali ya kunitenganisha na Yesu Kristo, iwe ni rohoni iwe ni mwilini.
Ndio. Yes.
Lakini yule anajua chanjo ni kawaida, bila msaada wa daktari amekufa.
Ndio.
Amina.
Amina.
Yule akikaa pale kichwa kikigonga tu anajua hapa kama si mauti niende kwa daktari.
Ndio.
Lakini sisi tunajua kimbilio letu ni Yesu Kristo.
Amina.
Tunakimbilia msalabani. Yaani kukaa rohoni ni kitu tamu sana, maanake hata ukienenda katika uovu kidogo
Amina.
Ndio.
unaweza shikwa na roho ya kujihukumu mpaka ukasema la, lakini ni Yesu ananena, yaliyo sirini yanafunuliwa. Hata kama alikupangia utakuwa muovu kiasi gani, unajua mbele yako kuna dhambi ambayo imewekwa, na usipokaa katika roho litakunasa na kukuangusha.
Ndio. Ndio.
Ile jambo huwa halijasitirika upande wa rohoni.
Ndio.
Ukikaa rohoni na kumlilia Yesu katika magoti, lile jambo linawekwa wazi, linawekwa wazi.
Ndio.
Wapendwa, tuzidi kukaa rohoni, tudumu katika roho.
Amina.
Zaidi anaambia msimuogope yeye aliye na uwezo wa kuua mwili, maana hana uwezo wa kuiua roho.
Ndio.
Anapojaribu kukuletea magonjwa ili umalize huo mwili, ukidumu rohoni hana uwezo juu ya roho, na roho ikipona na mwili umepona.
Ndio.
Amina.
Amina.
Tukae rohoni wakati wote. Watakapojaribu kuusukasuka huu mwili, maana ndio hekalu la Yesu, ndio kama daraja ya kuinua roho kumfikia Siasa zao za ulimwenguni. Tujivike ujasiri wa kutulia katika Roho Mtakatifu, naye hakuna jambo litakalositirika katika upande wa ulimwengu. Watakapopanga yao ya siri, Yesu anayafunua. Amina. Kwa hiyo machache, Yesu awabariki.
Sasa leo mimi ni huru kwa damu yako Masia iliyomwagika msalabani. Acha nikuimbie, acha nikuabudu, acha nikuinue,